Bado naendelea kusisitiza kwamba nyinyi ndio taaluma pekee mnayopewa somo la malezi, na ndio sababu mimi na bachelor yangu au masters siwezi kuwa mwalimu, ila naweza tu labda kuwa lecturer, lakini sio kwa sababu ya somo la malezi. Kwa hiyo sisi wazazi, nikiwawakilisha wenzangu wote na nyinyi pia mkiwa ni wazazi, mtoto anakaa na nyinyi muda mrefu kuliko mzazi wake. Ukishasikia tu mtoto anaanza nasari, huyo amesha kutoka, anaenda kukutana na mtu ambaye anamwamini kuliko wazazi wake, anaenda kukaa na mtu ambaye anakaa naye muda mwingi kuliko mtu mwingine yoyote, na ni miaka karibia 15 yuko na walimu tu, levels zinatofautiana tu. Sasa mtusaidie sana swala la malezi. Nimekuwa nikitoa masikitiko yangu pale ambapo kesi zinapokuja zina involve walimu pale inapobidi, lakini tuepuke sisi kuwa changamoto, moja ya changamoto kwa watoto hawa. Lakini la pili, hapo hapo serikali imeajiri walimu wengi sana, hasa kundi la vijana limeajiriwa kwa kasi, na vituko tunavyoviona kwenye mitandao na kuisikia vile involve rika hili la vijana. Sasa kama tunavyolea watoto wale, tuwalee nao walimu vijana, tusipoteze imani hiyo, tuendelee tuwalee nao, tuwakumbushe majukumu, whether atafurahi hatasikia, hatakubali, lakini timiza wajibu wako. Kwa hiyo niwaombe, kaeni na hawa walimu hata kila baada ya miezi 3 au 6, informally tu kaeni nao, kunyweni chai, zungumzeni nao, mtapata mengi, mtagundua shida iko wapi na mtawasaidia nao kukua, ili na nyinyi mnapo phase out muwe mmeacha kizazi ambacho ni cha walimu wenye maadili.
Shajara ya elimu ni dhana ambayo imebuniwa katika mkoa wa Mbeya na imeanza kutumika mwaka jana. Lengo ni kusisitiza ufundishaji na ujifunzaji wa malengo. Tunapokwenda kufundisha na wanafunzi wanapokwenda kujifunza, huwa tuna malengo yaliyoainishwa kwenye mtaala. Zipo mahiri zilizosisitizwa kutekelezwa ili mwanafunzi apate maarifa, ujuzi na stadi. Sasa kuanzia mwanafunzi wa elimu ya awali mpaka form 6 kuna malengo. Kwa hiyo kunasisitizwa mwalimu anapofundisha afundishe kwa malengo kwa kila anapoingia kwenye kipindi, na anapomaliza mwaka mwanafunzi anahama kutoka darasa moja kwenda darasa jingine. Kwa hiyo hizi shajara za elimu ni dhana ambayo inasisitiza ufundishaji na ujifunzaji kwa malengo. Inaatilia mkazo kwamba mwanafunzi anapokuwa darasani, kwa mfano awali au darasa la kwanza au darasa la pili, kwanza yeye ajue malengo yake ni yapi. Hata akifika mwisho wa mwaka aweze kuona hata yeye kwamba hivi malengo niliyokuwa nimejiwekea, niliyokuwa nimewekewa yamefikiwa. Mwalimu pia ataangalia. Kwa hiyo shajara imechukua malengo ya ufundishaji na ujifunzaji kutoka ngazi ya kila mwalimu na kila mwanafunzi kwa kila shule. Baadaye unapata kwa kila wilaya, baadaye kwa kila shule, baadaye kwa kila halmashauri na mpaka mkoa. Kwa hiyo shajara hii ni muhtasari wa malengo ya ambayo tunayatekeleza wakati wa ufundishaji na ujifunzaji. Lakini shajara
Ina mchango mkubwa sana kwenye utendaji wa kazi kwa sababu lengo la shajara kwanza inaonyesha malengo ya ufundishaji na ujifunzaji wa mwanafunzi na mwalimu pia. Kwa hiyo kwanza inasaidia kuinua taaluma ya mtoto, lakini pia na malengo ya mwalimu aliyojiwekea akiwa shuleni kwa somo lake analofundisha. Na hiyo pia inatuletea hamasa kwamba kama mkoa wetu wa Mbeya au kama halmashauri ya jiji la Mbeya imeweka malengo ya ufaulu kwa kila shule au kwa kila kata. Kwa hiyo kupitia hiyo shajara, kwa kuwa ni mwongozo ambao unatusaidia sisi walimu, lakini pia na mwalimu wa darasani kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7 kwa level ya shule ya msingi, lakini pia kwa level ya form 1 mpaka form 4. Lakini kwa level ya shule ya msingi inatusaidia hata kuweka malengo kama shule ya kitaaluma kwa kila darasa.
Shajara hii sisi kama walimu inatusaidia kwanza kuona wapi tumetoka kwa mwaka uliopita, mwaka 2024, lakini wapi tunaelekea kwa mwaka 2025 katika kukamilisha malengo yetu ya kielimu katika mkoa wa Mbeya.
Yote ni katika kupandisha elimu, ufaulu wa wanafunzi wetu, ili wanapotoka katika level zote za elimu ikiwa primary, secondary, O level na advance, ili waweze kuendelea kujikimu na maisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.